Mimi kuhusu kupokea hili ambalo amefanya kwamba kiingilio 100,000, yaani kiingilio cha bei ya chini ni 100,000, kiingilio cha bei ya kati ni 300,000, kiingilio cha bei ya juu ni 500,000. Hiyo sasa cha bei ya juu exclusive meza ni milioni 5. Mimi naona kwa jinsi alivyofanya kwa upande wake ni sawa, ila sasa hapa mimi naona kama amedili na watu matajiri, ushaelewa eh? Kadili na watu wenye uwezo mkubwa, ila sasa akumbuke kwamba yeye ni msanii wa watu wengi, na watu wengi waliovutiwa naye kupata mtoto sio matajiri kama alivyodili nao kuja kwenye sherehe hiyo. Wengi waliovutiwa, wengi wanaoingia mtandaoni na kuchati na ku comment vizuri, wengi ni watu wa kipato cha hali ya kati. Unaona eh? Kwa mimi naona kwamba Wema kitu ambacho angefanya okay, yana watu ambao ni connection kubwa matajiri, lakini angeweka hata kiingilio cha bei ya chini basi kwa hata shilingi 20,000, alafu watu wa 20,000 watengewe sehemu yao wanaita sijui regular, alafu wale watu wa bei hizo kuanzia laki, 200,000, 300,000 wawe watu VIP. Sasa yeye kadili na watu wa hali ya juu, sawa. Unajua mtu kutoa 100,000 kwenda kwenye kiingilio kuangalia kitu kama kile au milioni 5 ni mtu ambaye tayari ashajipata ni hela zake, yani ashamaliza kila kitu, hela zake ni za kufanyia starehe, ushanielewa eh? Sasa angedili na sisi pia watu wa chini ambao sisi ni mashabiki zake, ambao tunatamani sisi kuwepo kwenye hiyo hafla ya mtoto wake, kwa sababu watu wengi wameweza kuvutiwa naye kupata mtoto. Kwa kufanya hivi ni sawa kwake, lakini watu wa kawaida wanaona kama wanatengwa, na ndio watu wengi wanaofurahi mtandaoni, wanashinda mtandaoni, wanachati hongera sana Wema kwa kupata mtoto nini na nini. Watu wa kawaida ndio wamefurahi, lakini sasa katika kufanya hii party ya 40 naona kama ameweza kuwatenga watu kama hao.
Sasa watu wanajiuliza maswali kwamba ina maana hii imekuwa mtoto amekuwa biashara?
Hapa mjini watu wanaenda na fursa. Watu wanaenda na fursa. Ukifanya kitu chako kuona kimeenda, pia unaweza kukitumia kama fursa kukuingizia hela. Mimi simlaumu kwa hilo. Ila sasa ninachomlaumu ni kwamba kwa nini kadili na matajiri wa hali ya juu akashindwa kudili hata na watu wa kati, akaweka labda kiingilio kuanzia shilingi 10,000, alafu wanatengea sehemu yao ya kukaa. Umeshaelewa eh? Angedili na Watanzania wote, sio adili na Watanzania wale ambao tayari washajipata. Ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu mashabiki zake ni watu wa kati na watu matajiri na watu matajiri zaidi. Kwa angedili na wote akabalance kwenye kiingilio eh.
Watu wataenda kweli kwa hiki kiingilio ambacho amekiweka?
Ya watu wataenda kwa sababu hiyo, yani atafanya ni kama mtoko. Ushaelewa eh? Utakuwa ni kama mtoko mimi ninavyofikiria. Pia nafikiri anaweza kaongeza labda entertainment, kuna wasanii wataimba pale, labda akaweka pia na comedy. Kwa hiyo itakuwa kama watu wametoka ki VIP. Watu wataenda, na hata kama angefanyia taifa akaandaa hiyo, alafu akaweka kiingilio cha kuanzia 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 kama hivyo anavyofanya, watu wangejaa tu. Hata mimi ningeenda. Lakini sasa kwa jinsi alivyofanya yeye, kafanya ki VIP zaidi, kadiri na watu wa juu, afu kawaacha watu wa chini ambao pia ndo mashabiki wake wengi.
Watu wamezoea wanapokwenda kumwona mtoto wakitoa zawadi kama hiyo, kwa maana ya hela, fedha kubwa kama hiyo, huwa wanapewa mtoto wambebe. Itakuwa vipi mtu amelipia kiingilio cha bei ya juu namna hiyo, alafu ataweza kufanikiwa kupata mtoto kumbeba?
Mimi kitu ambacho naweza nikamshauri Wema Sepetu, sawa eh? Wema Sepetu asiruhusu mtoto wake ashikweshikwe ovyo ovyo, kwa sababu hapo kuna watu wengine wanaenda kwa ajili ya kuiba nyota ya mtoto. Sasa hayo ni mambo ya ulimwengu wa kiroho. Tukatae, tusikubali mambo ya ulimwengu ya kiroho yapo na ndio yanayotumika. Watu waliofanikiwa wenye mafanikio makubwa wanafahamu jinsi ya kupambania ulimwengu wa kiroho. Kwa sasa wengi wanaiba nyota za watoto, hayajaanza leo. Hata Yesu wakati anazaliwa nyota yake ilionekana, watu wakamfuata kwa ajili ya kuchukua nyota yake. Tunamwona Yusufu alipata vita kubwa sana sababu ya nyota yake kung'aa. Huyu mtoto wa Wema Sepetu ameonyesha nyota njema. Kuna msemo anasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo hapo kuna watu wale ambao wanatafuta nyota za watoto ambazo hazijachafuka, wanaziiba. Wengine ni wasanii, wengine ni watu maarufu. Kwa hiyo mimi namuomba Wema Sepetu kwamba huyu mtoto asiruhusu watu wakamshikashika ovyo ovyo mikono, hata kwenye kumwangalia, mtu anamwangalia tu hivi anabeba nyota anasepa nayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa namshauri Wema Sepetu, kama hatashindwa kwa nyuma watu wamshike mtoto mkono, kama hatashindwa kuzuia watu wasimwangalie mtoto wake, basi afanye maombi makubwa sana. Ushaelewa eh? Afanye maombi, atafute wachungaji. Hata mimi hapa nipo naweza nikamwombea mtoto yule ili mabaya yote akija pale asimpate, au amtafute au Rafiki yake wa karibu anaitwa Neema Ndepanya. Neema Ndepanya naye pia ni mlokole, ameokoka. Kwa hiyo yule anaweza pia kumfanyia maombi mtoto akalindwa kwa maombi. Asiruhusu watu wamshike, watu wanaiba nyota za watoto. Anaweza akashangaa mtoa mtoto hapa hataona madhara leo. Ila kama Mungu mtoto alikuwa amemwekea kitu kikubwa kama ambacho tunakiona sasa hivi, akashangaa mtoto anakuwa mlevi, anashangaa mtoto anakuwa malaya, mara anashangaa mtoto anakuwa hapendi kwenda shule. Kumbe nyota yake ya mafanikio ya umiliki ishabebwa na watu huko, wanaitumia kwenye mziki wao, wanaitumia kwenye biashara zao, wanatumia kwenye vyeo vyao. Ila sasa mtoto wake sasa pale anakuja anakuwa tu mtu wa kawaida. Alikuwa amepanga labda awe waziri au aje awe mtu mkubwa katika nchi, lakini unashangaa mara anaacha shule. Nenda shuleni anaacha, oh mtoto huyu aendi. Tuangalie mfano mzuri kwa mtoto wa Dudubaya. Alikuwa na nyota kubwa, si ndio? Ni maarufu wakati Dudubaya na trend, mimi nilikuwa mdogo, lakini mtoto wake nilikuwa namjua, alikuwa anamuimba, mtoto amekuwa maarufu, lakini angalia maisha yake anayoishi sasa hivi. Ina maana yule mtoto alichukuliwa nyota, ndio maana alikuwa anakataa hata shule. Nyota zinachukuliwa mapema. Kuna watu wanaona kwamba huyu akiwa mkubwa atakuja kuwa mtu fulani. Kwa watu wanabeba nyota. Unashangaa mtoto wako anakataa shule. Unakataa mtoto wako anakuwa bangi. Unashangaa mtoto wako anakuwa malaya. Unajua hii mtoto wangu kawaje? Kumbe sio yeye, kaishachukuliwa nyota ya kufanikiwa, wako watu wanaitumia huko. Kwa Wema Sepetu awe makini, ajifunze kwa watu wengine, amlinde mtoto wake, asimtoetoe, asubiri akue, au amlinde kwa maombi pia. Maombi yanalinda kutokana na nguvu za giza. Yeah.
Kuna ambao watapeleka zawadi, pengine zawadi hizo zinatakiwa zifanywe.
Zawadi zikipelekwa pale Wema Sepetu azipokee, sababu mtoto unaweza kumpa nguo, wengine wanaweka uchawi kwenye nguo. Unamwekea nguo mtoto, kumbe kiweka uchawi mle mle ndio unachukuliwa uchawi mle mle, mtoto anachukuliwa nyota. Kwa hiyo cha kufanya Wema Sepetu, kitu ambacho anatakiwa afanye, nguo zawadi akikusanya kusanya kusanya kusanya, weka kwenye chumba azirundike, alafu kabla hajazitumia apige ombe ya maombi ya kufa mtu, aite mchungaji yule anayemwamini aje pale afanye maombi ya kufa mtu, ili sasa yule mtoto hizi zile zawadi zote kama zina mapepo, kama zina mashetani, ziombewe na zitakaswe kwa damu ya Yesu, ili ziweze kutakasika na ziwe tayari kwa kuweza kumvalisha mtoto. Asifanye kitu kienyeji, amtumainie Mungu, aombe sana, la sivyo mtoto wake kwenye sherehe na hivyo kaalika matajiri, na matajiri ndio wana hiyo michezo ya kuchukua nyota za watu, kinaweza kikamlamba.
Watu mbalimbali walifanikiwa kwenda kumwangalia kipindi alipojifungua na mpaka sasa hivi, na hii pengine kwenye pati na wengine ambao hakwenda kwenda wataenda. Pengine tutarajie kumwona Diamond akienda, maana hatujaona taarifa yote kwamba Diamond ameenda kumpongeza.
Ya, kwa sababu amefanya kitu kama cha kuheshimika, Diamond anaweza akaenda akanunua hata meza hiyo ya milioni 5 akakaa na crew yake. Ya, kwa hiyo nafikiri hapa nani Diamond anaweza kwenda kumpongeza kwa sababu tunajua pia huyu ni ex wake. Kwa hawana ugomvi, anaweza akaenda pale akachukua meza yake ya milioni 5 na crew yake, washikaji zake wakakaa wakaenjoy. Yaani ni party.
Hawezi kuwa na wivu labda.
Ah, Diamond sikuwa na sababu wivu wa nini wakati ana watoto kibao yule? Yaani watu tunao wafahamu hawa ni hawa. Bado kuna mtoto mwingine Zuchu anamleta. Kwa sasa ana watoto kibao. Hawezi kuona wivu wakati ana watoto kibao. Umeshaelewa? Hadi wengine anawakataa.
Bwana, shukrani sana.
Haya.